Mtazamaji, na moja kwa moja mie na kunjua jamvi hili na taarifa kuwa huku shule za msingi zikiendelea kusherehekea matokeo ya mtihani wa kitaifa wa KCPE ambao ulitangazwa na Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu hiyo jana, shule za kibinafsi sasa zinataka uteuzi wa wanafunzi wa kujiunga na kidato cha kwanza kufanyika bila upendeleo wowote. Nampisha mwanahabari wetu Dan Dunde na Bwayo akunjue jamvi hili na taarifa hiyo kwa uketo.
Akizungumza katika shule ya Baraka Junior iliyoko Butsotso ya Kati, eneo bunge la Lurambi, mkurugenzi mkuu wa shule hii Livingstone Shitera amesema kuwa serikali imekuwa na mtindo wa kuwabakua wanafunzi wa shule za kibinafsi dhidi ya wenzao wanaotoka katika shule za umma, akisema kuwa watoto wote wanafaa kuchukuliwa kwa usawa.
This year we thank God for these good results that he has given us. Our top candidate has scored 402 marks. We have 400 again, the second. And the third one has 390 marks. These are very sterling performance this year. Our performance is anchored on three things. One, the fear of God. And number two, this discipline. Third thing is hard work. My advice to the government is that these children are fair. Let them be given the schools they chose, their first choices, so that they go there and study.
Shitera amepongeza mfumo wa sasa wa umilisi, yani CBC, akisema kuwa unahakikishia mwanafunzi nafasi yake katika jamii ukilinganishwa na huu ambao sasa umekamilika katika shule zote za msingi wa 844 ambao umekuwa na changamoto ikiwemo ukosefu wa ajira.
We were actually used to 844, but we are now embracing CBC, the new curriculum, because the new curriculum is hands-on and it nurtures the child well. By the time the child finishes grade 6 and then proceeds to grade 7, 8 and 9, the child already knows what he or she can do in life. And that's why we like CBC. We are well ready for CBC. We are well equipped. We have skilled teachers, and we really encourage parents to encourage their children, because the talents of the child in CBC is discovered at an early age.
Shule hii ni miongoni mwa shule ambazo zimefanya bora katika kaunti ya Kakamega, wazazi na walimu wakifurahia matokeo ya mwaka huu.
Actually, we thank God for the results because I had a class that was all round. I had the time takers and I had the learners who were sharp. So I thank God for the results because all the learners have scored well, and we thank God.
This is so far the best school in Butsotso Central Ward, and it has shown that it has gone beyond the limits.
Kwa wema, mimi kama mzazi mwakilishi wa darasa hili ninafurahia kuona matokeo hayo, na haswa karibu kila mtu akiwa na uwezo wa kuingia kwa shule bora.
Wanafunzi Matthews Shiundu na Irene Thiesia wameongoza wenzao kwa kuiweka shule hii katika ulingo wa juu kwa kupata alama za 402 na 400 mtawalia.
Number one, I thank God for these wonderful marks He's given me. Number two, I thank the teachers for working tooth and nail to teach us what you're supposed to grasp so we can attain the marks that we want. I really wanted to get 430 marks, but 402 is also, it's not that bad because I haven't failed. I know that I've passed. I really wanted to go to Maseno High School. I wanted to be an aerospace engineer.
I like to tell my fellow girls that for girls we need to work hard. I like also to thank the manager, the director for the support he has given us.
Nikiripotia habari za Tvmagharibi kutoka shule ya Baraka Junior iliyoko eneo bunge la Lurambi, kaunti ya Kakamega, naitwa Dan.